Lakini ningependa wanasiasa, wakati ya siasa yafaa nini? Iko vijana walikuwa wanapiga kelele pale, wanaambia wengine one term, wengine two term, si ndio? Siasa haijafaa nini? Si ni ukweli? Wakati ya kuamua ikifika, wananchi wataamua. Wa one term atajulikana siku hiyo, wa two term atajulikana siku gani? Nataka kutoa ombi moja kwa viongozi ambayo wamechaguliwa na watu wa Isiolo County. Mimi ningependa kuambia hao wananchi walituchagua tuweze kuwahudumia. Hao wananchi hawakutuchagua tupigane. Hao wananchi wanataka huduma. Hao wananchi wanataka maji. Hao wananchi wanataka barabara. Hao wananchi wanataka stima. Hao wananchi wanataka title deed. Hao wananchi wanataka ajira. Na njia ya kufanya hii wananchi waweze kupata hizo vitu ni sisi viongozi ambayo tumechaguliwa tushikane ili tuhudumie wananchi wa Isiolo. Ningependa kutumia hii fursa ya mashujaa kuhimiza waheshimiwa wa bunge la kaunti la Isiolo wafanye kazi karibu na mimi na viongozi wale wengine ambayo wamechaguliwa. Ningependa pia kuchukua hii fursa mbele ya watu wa Ngaremara ambayo walipigia mimi na Seneta Fatuma 100% na Mumina 100%. Ningependa kuambia Seneta Fatuma ambaye ni dadangu mkubwa, ambaye nampenda sana, kwa sababu ya watu wa Isiolo, waja tufanye kazi pamoja ili wananchi wa Isiolo waweze kupata maendeleo. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Na ningependa pia kushukuru Mheshimiwa Samal na Mheshimiwa Mumina kwa sababu ya kufanya kazi na mimi kwa ukaribu sana. Asanteni sana. Tuko pamoja. Mnataka viongozi washikane? Mnataka Gavana Guyo na Seneta Fatuma wafanye kazi pamoja? Mnataka Gavana Guyo na Samal wafanye kazi pamoja? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Doyo? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Mumina? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Lowassa na ma MCAs wote na kila mtu? Na hiyo mambo ya jeshi ambayo inaongelewa sana, nyinyi mnajua President alipatiana amri hapa Isiolo, si ndio? Akaambia Waziri Duale ambaye alikuwa waziri wa ulinzi wakae chini na kaunti ya Isiolo na viongozi tumalize hiyo maneno. Si mnakumbuka ama hamkumbuki? Waziri Duale akakuja hapa, tukampeleka Bura, tukamleta Ngaremara, akaangalia, tukakutana na wakuu ya jeshi hapa Isiolo, tukakubaliana pamoja na viongozi wenyu, Samara akiwa ndani, Losu akiwa ndani, Mheshimiwa Lorota akiwa ndani na Mheshimiwa Senator Fatuma, Women Rep Mumina, tukakubaliana tutamaliza hiyo maneno. Alafu baada ya kutoka kwa hiyo mkutano, kesi ikafanya nini? Si mnajua? Tulisema kesi imalizwe, lakini wakakataa. Na nyinyi mnajua wenye walikataa ni nani? Kwa sababu hiyo kesi imeisha sasa. Imefanya nini? Tutakaa chini na National Land Commission, KDF na County Government of Isiolo tuhakikishe tumemaliza hiyo mambo katikati ya jeshi na wananchi wa Isiolo. Kwa sababu wanajeshi ni watu wetu, ni mandugu zetu, tunawapenda, wanalinda sisi. Lazima tukae na njia ambayo inafaa nini, inatuweka kama mandugu, si ni kweli? Tuwabakishie sehemu yao na waache wananchi wakae sehemu yao, ndio wale wamebakia, kila mtu aweze kupata cheti miliki yake.
Ardhi ya hii area ya Ngaremara imefenywa na Meru, na kwa sasa hivi vile tunaendelea, kuna kesi kotini ambaye jamii yote kutoka Chumviere, Ariamaoi, Nadhuroi, Dabaju, Atulelo, Asunyen wote imesemekana hiyo ni area ya jeshi. Kwa hivyo hiyo area yote nimetaja iko na shule, iko na hospitali, iko na miradi nyingi ya kaunti. Kwa hivyo jamii na serikali ya Meru kuamua kupeana hiyo area yote, wanasema ati ni buffer zone, sio haki kwa jamii ya Waturkana na Waborana na Wameru ambaye wako area hii. Nataka kusema hivi mbele yenu, hakuna mtu atahama. Hakuna mtu atafanya nini? Hatahama. Jeshi ndio ilikuta jamii hapo. Wakitaka nafasi ya ardhi, tutawaonyesha mahali watu hawako.
Jeshi ni kama iko na tabia Kenya mzima ya kuja kung'ang'ania na wananchi nini mahali watu wameishi. Wanakuta mwananchi ametengeneza shamba yake alafu anakuja kunyakua. Hata wataenda msituni wajitengenezee shamba yao. Tunashukuru gavana wetu kwa sababu ameingilia mambo ya jeshi upande ya Burat. Na naamini kwa ile muda kidogo tuko nayo atashirikiana na rais wetu tuweze kumaliza hiyo mambo, ilikuwa imebakia kitu kidogo kabisa. Mambo ya ardhi bado. Saa hizi kuna hii barabara inaenda Mandera na kuna ya Lapset imetoka lami imefika Kulamawe. Siku karibu itapitia Daaba iende Archers Post. Tunaomba community land iliweze tuharakishe mapema wakora wasinyakue ardhi.